Ana uzoefu mkubwa, lakini fitness coach wetu Bwana Ngido ana uzoefu wa kutosha sana. Chiko kwa maana ya meneja wa timu nzima kwa ajili ya kuratibu na mipango yote yuko na uzoefu wa kutosha sana. GB 64
Semaji la kafu hilo, semaji peke yake kutoka Tanzania alifanya interview on sports.
GB 64 GB 64 akisimama kama kit manager. Kwa hiyo deski letu la ufundi limetamalaki watu imara, watu bora kweli kweli.
Watu baadhi ya mashabiki wanauliza kwamba vipi yule mtaalamu ameshafika?
Mtaalamu
Ameshafika mtaalamu mambo ya ufundi.
gani? Haya zungumziwi hapa ya jandoni hayo.
Ipo tayari jini.
Lakini ukitazama namna ambavyo kikosi chenu kilivyo, morali ikoje kwa wachezaji?
Kwanza morali iko very high sana na ukiangalia wachezaji wapinzani wetu wanatapatapa, wanahama mara tunafanyia hapa mazoezi. Yaani sisi tukisema tunafanyia mazoezi sehemu fulani na wenyewe wanaibuka hapo hapo. Kwa hiyo ni dhahiri shahiri kwamba ni watu ambao hawana mipango wala programu. Kwa hiyo hiyo peke yake tayari mnyama tunaongoza. Lakini ukiangalia morali ya wachezaji wetu iko juu sana. Shauku ni kubwa, na sio tu morali ya kimuhemuhe, ni morali na ubora waliokuwa nao. Lisali moja na nusu ambazo tumetrain hapa katika uwanja wa Kinesi imeonyesha ni kwa namna gani tuna timu nzuri kweli kweli kwa upande wa morali, lakini kwa upande wa kiufundi. Yuko mchezaji wetu mmoja mazoezini tu peke yake amefunga mabao matatu, Dr. Mohamed Hamis. Yes, amefanya maajabu makubwa kweli kweli.
Unatoa kodi sasa, semaji. Unatoa kodi.
Hata ukiwaambia hawawezi. Kwa hiyo na hiyo ni silaha moja tu, bado tuna silaha nyingi kweli kweli ambazo kesho atakwenda kuziona uwanjani hapo.
Bila shaka na wao wamezungumza chochote kuelekea kwenye mchezo huu. Pengine labda ni muda unachelewa, labda kuelekea kwenye kuhakikisha kwamba wanaenda kufanya ubaya.
Yaani sisi hata wangesema tucheze sasa hivi, sisi tuko tayari. Yes.
Kila mna
Yaani hakuna haja ya kufika kesho KMC. Wenyewe wamekuja Kinesi na sisi tupo Kinesi, tuingie hapo tuubonde tumalizane, kesho iwe siku nyingine kabisa. Sisi tuko tayari na hiyo timu tunayo. Hey.
kuja kuwavamia hapa hamjafanya.
No. Ilikuwa ni mipango sisi tufanye, tumalize na wao waje wafanye, baadaye siku iwe maisha namna hiyo. Kwa hiyo
Nilijua tu atakuwa ni yeye. Umeona?
una haja ya kuvaa nani?
Nilijua tu atakuwa ni yeye.
Eh?
Wapinzani wameanza bwana.
Wapinzani wanalalamika mmechelewa.
Maana ameingia na kasi tu ya ajabu.
Ana mwanamke kwenye gari. Ndio uone namna gani hii timu ina shida nyingi.
Kwa ndio maana umeshuka.
Yeah, alafu anajifanya kuvaa ninja. Tusimjue. Haimsaidii kitu.
Semaji, hii itakuwa ni surprise pengine kwa sehemu ambayo utacheza kesho, inamaanisha nafasi kama
Mimi lazima nitacheza kesho. Mimi si ndo mwenye hii timu.
nafasi gani?
Lazima nitacheza. Nitaangalia kama timu inaongoza bao 3-0. Na mganga wa huyu hapa.
Utacheza beki.
Huyu alitaka kutunyima uwanja wa Kinesi.
Utaangalia
Kisa tu mkurugenzi wa mashindano hapa Kinesi akataka kuleta fitna fitna. Chicharito. Nikamwambia wewe nitakuonesha kazi.
watu wa
Eti nyinyi mwanze saa 8 mpaka saa 10. Sisi Simba Sports tuanze mazoezi saa 8. Sisi tunaanza hapa mazoezi saa 10. Sisi tumalize na nyie ndo mje.
hujasema bado beki, kiungo.